Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametuleta katika Jumapili ya leo tukaweza kumuinua, tukaweza kulibariki jina lake. Na basi tuombe tunapoanza. Tunakushukuru Bwana kwa nafasi nyingine, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa kutuhifadhi. Tunapoianza ibada ya Jumapili hii, tunaomba baraka na neema yako iwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Tutaingia katika sifa, tumuinue Bwana, tukaweza kumbariki kwa sababu anastahili. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Makofi kwa Yesu. Oh, Yahweh, Yahweh, winuliwe. Yahweh, Yahweh, winuliwe. Yahweh, winuliwe. Yahweh, Yahweh, winuliwe. Oh, Yahweh, Yahweh, takuinua.
To worship you, lift your name on high. So Lord, we crown you. We come to worship you, lift your name on high. Sing hallelujah.
Hallelujah. We've come to worship you.
Oh yes.
Lift your name on high.
We crown you.
Lord, we crown you. We've come to worship you. Lift your name on high.
Sing hallelujah.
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 We've come to worship you. Lift your name on
Oh, sing hallelujah.
high. Hallelujah.
Hallelujah.
We've come to worship you. Lift your name on high.
Oh Lord, we crown you.
Lord, we crown you. We've come to worship you. Lift your name on high.
We lift your name.
We lift your name on high.
We lift your name.
We lift your name on high.
We lift your name.
We lift your name on high.
Oh, sing hallelujah.
Hallelujah.
We come to worship Jesus.
We've come to worship you.
We come to glorify your name, oh Jesus.
Lift your name on high.
We exalt your name, oh Jesus. Oh Lord, we crown you.
Lord, we crown you. We've come to worship you. Lift your name on high.
Oh, we lift your name.
We lift your name on
Oh, we lift your name.
We lift your name on
We lift your name. Oh, we lift your name.
We lift your name on
We lift your name. Lord, we lift your name.
We lift your name on high.
We worship your name, oh Jesus. We magnify your name, oh Jesus.
We lift your name on high.
There is none who is like you, Jehovah. We magnify your name, oh Jesus.
We lift your name on high.
We exalt your name, oh Jehovah. We glorify your name. We give you all the praise, oh Jesus.
We lift your name, Jesus.
We lift your name high, Jehovah. We declare you are so good unto us, Jehovah.
We lift your name up.
You are so mighty, Jesus.
Hallelujah.
You are so holy. There is none who is like you, Jehovah. You are faithful, Lord, oh Jehovah. You are a caring Lord. There is none who is like you, Jehovah. Be lifted on high, Jehovah.
We honor you, Lord.
Be magnified, O Jehovah.
We glorify you, Lord.
Be exalted, Jesus.
Thank you, Jesus. In the name of Jesus. We honor you, Jesus.
Rimashakarababosia,
Hallelujah.
Rikantarababosia, Rimosekerebekeria. We love you, Jehovah. We lift your name on high, O Jehovah. We declare that you are mighty. We declare you are holy. Oh, yes, Lord.
Wala. Jina langu ni Mchungaji Charles Kahonu wa Assistant Pastor Eldoret Christian Center. Nataka tuanze ujumbe wetu kwa maombi asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakupenda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neno lako ni uzima kwetu, neno lako ni taa ya miguu yetu. Ninaomba ya kwamba siku ya leo utatuangazia katika mapito yetu. Naomba ya kwamba utabariki moyo wa kila mmoja anayesikiza ujumbe huu kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza Baba, ninaomba ya kwamba mioyo yetu itatayarika kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo unapatikana katika kitabu cha Isaia, Isaia 45 Mstari wa 3, na pia nitasoma kitabu cha Waefeso 1:17 na 18, na pamoja na hayo nitaguza kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Naomba nisome kitabu cha Isaia 45. Biblia inasema hivi: nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kitabu cha Waefeso 1:17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Katika ujumbe wa leo ambao nimeupa kichwa hazina iliyofichika, nataka kuzungumzia kuhusu mambo machache ambayo tutayapata katika kitabu hicho na pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo la kwanza ambalo nataka kusema ni kwamba Mungu anajua na ana mpango wa kila mmoja wetu. Mungu ana hazina ambaye ametuwekea ambayo kwetu sisi ipo ama imo katika siri. Mungu ana baraka ambazo ametuahidia. Mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu ni kwamba aweze kutufikia na baraka zake. Na baraka za Mungu zinaweza kutoka katika upande wowote. Zinaweza kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, zinaweza kutoka juu, zinaweza kutoka chini. Hamna upande ambao tunaweza kusema baraka za Mungu hutoka upande huu. Baraka za Mungu zinatoka upande wowote. Biblia katika kitabu cha Isaia katika sura hiyo ya 45 mstari wa 3 imesema hivi: nami nitakupa hazina za gizani. Nataka kuiangalia maneno hayo ili niweze kukufanya kuelewa yale ambayo nataka kuyazungumzia asubuhi ya leo. Nianze kwa kuuliza swali hili: je, giza ni nini? Kwa mtoto mdogo, giza huwa ni chanzo cha hofu. Giza huwa ni chanzo cha kuwa na wasiwasi na kuwa na hali ya kutokujua kinachoendelea na kinachoweza kumpata. Giza inamtia uoga. Hawezi kuona, hawezi kujua kinachoendelea. Lakini sayansi inatufundisha hivi ya kwamba giza, darkness is the absence of light, kwamba giza ni kutokuwepo kwa nuru, ya kwamba kuna kitu ambacho kinakosekana ili giza iwepo. Na kwa hivyo tunaweza kusema hivi ya kwamba giza is not something but it is the absence of a thing, kwamba giza ni ukosekano wa kitu fulani. Na maelezo hayo ndiyo nataka tuwe nayo katika mawazo hata tunapoendelea, ya kwamba giza ni wakati kitu fulani kinakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Giza inatokea wakati mwangaza haupo. Kwa hivyo mwangaza ni kitu ambacho kinaweza kuelezeka, mwangaza ni kitu ambacho kinaweza kusafiri, mwangaza ni kitu. Lakini giza ni ukosekano ama kutokuwepo kwa mwangaza. Ili tuweze kuexperience giza, tunaingia katika kipindi cha ukosefu wa mwangaza. Na kwa hivyo katika muktadha wa mahubiri ya siku ya leo, giza ni kile ambacho hatuna. Darkness is what we do not have. Darkness is a void, ni ukosekano, na giza haina nguvu. Kile ambacho hatuna kinaweza kuwa na machungu na makali. It can be as painful as what we have. Kinaweza kuwa na machungu na makali na uchungu kama kile ambacho tunacho ama kile ambacho tunapitia. Na katika ulimwengu wa sasa ni vigumu kuelezea na kufahamu ya kwamba Mungu anafanya kazi Hata katika giza. Yesu Kristo alifundisha na akasema hivi ya kwamba wanadamu tufanye kazi maadamu ni mchana, kwani giza inakuja ama usiku unakuja wakati ambapo hatuwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi ya kwamba wakati ambapo giza imeingia na wanadamu hatuwezi kufanya kazi, haimaanishi ya kwamba Mungu hafanyi kazi. Mungu anaendelea kufanya kazi, na Yesu alikuwa anatuambia ya kwamba sisi tuna limit ya wakati wa kufanya kazi, lakini Mungu anafanya kazi hata wakati ambapo sisi wanadamu hatuwezi kufanya kazi. Wakati ambapo Mungu alikuwa anapanga kuumba ulimwengu, alianza na hali ya giza, kwamba ulimwengu ulikuwa na giza, naye Mungu anasema na nuru iwepo, na nuru ikawapo. Kama ndugu yangu, dada yangu, unapitia kipindi cha giza, kipindi cha ukosefu, kipindi cha kupungukiwa, huo ni wakati wa giza. Na ninasema ya kwamba wakati wa giza sisi wanadamu tunashindwa, tunakosa kufanya kazi, lakini Mungu anafanya kazi hata wakati wa giza. Na kwa hivyo wakati ambapo tuko katika kipindi cha giza, haimaanishi ya kwamba Mungu hatembei, haimaanishi ya kwamba Mungu hatufanyii kazi, haimaanishi ya kwamba Mungu ametusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua katika nyakati ambazo tunaishi, watu wengi wanapitia magumu na mazito. Tunaweza kusema ya kwamba wapo katika kipindi cha giza, giza totoro, lakini wakati huo Mungu angali anafanya kazi. Wakati ambapo Mungu anataka kutuinua kiwango kingine, yeye hutuingiza katika kipindi cha giza. Na nataka nikupe mifano michache ya kwamba wakati ambapo Adamu aliumbwa na Mungu, na Mungu akataka kumfanyia msaidizi, kutaka kumletea mtu wa kufanana na yeye, Mungu alimuingiza katika kipindi cha usingizi ambacho tunaweza kusema ni usiku wake. Na wakati ambapo alikuwa katika usiku ama amelala, Mungu akamfanyia operation, upasuaji, na kutoka ndani mwake akamuumbia msaidizi mwanamke. Na ushuhuda ambao Adamu anatoa baada ya kuamka katika usingizi huo, anasema ya kwamba hizi ni nyama ya nyama zangu, mifupa ya mifupa yangu. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye amefurahi. Nasema hivi ya kwamba Mungu anapotaka kutuinua kiwango kingine, anatuweka katika hali ya giza, kwa sababu kuna hazina katika ile giza ambayo Mungu anataka kutupatia. Adamu aliumbiwa msaidizi kutoka wakati ambapo aliwekwa katika kipindi cha giza. Na niseme hivi ya kwamba wakati Mungu anatupitiza katika kipindi cha giza, ndani mwetu anatoa kitu ambacho hata sisi wenyewe hatukufikiria, hatukudhania ya kwamba tunacho. God brings out of us something that we did not even know that we have. Ili mbegu iweze kuzaa mazao, lazima iweze kupandwa. Kipindi chake cha giza ni wakati iko chini ya ardhi, wakati ambapo imepandwa na inangojewa imee. Na wakati ambapo iko kule chini, jambo ambalo linafanyika ni kwamba inabadilishwa na inafanyika kuwa mmea. Biblia inasema hivi ya kwamba kilio chaweza kudumu, lakini furaha huja asubuhi. Joy comes in the morning. Wakati ambapo Mungu alitaka kufanya agano na Abrahamu, alimweka katika usingizi, naye akafanya agano na Abrahamu pasipo Abrahamu kuhusika actively. Alifanya agano na Abrahamu pasipo mchango wa Abrahamu. Na agano ambalo Mungu alifanya na Abrahamu liliweza kudhuru maisha yake na maisha ya watoto wake na uzao wake wote mpaka leo. Baadhi ya mambo ambayo tunayapitia, baadhi ya giza ambayo tunazipitia katika ulimwengu wa leo, it's not just about us, si kwa ajili yetu tu, bali ni kwa ajili ya vizazi ambazo zitakuja hata baada ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Uweza wa kubadilisha giza hiyo ikaweze kuwa baraka kwetu iko mikononi mwa Mungu. The ability lies in the hands of God. Na katika uweza huo uliweza kumfanya Abrahamu akabadilishwa Abraham akabadilishwa akawa Abrahamu. Iliweza kubadilisha Sarai akabadilika akawa Sara. Haya yote yanafanyika katika kipindi cha giza. Hata Yesu Mwokozi wetu, ili aweze kufanyika mkombozi wa ulimwengu katika ufufuo wake, aliweza kupitia kipindi cha giza cha siku 3 akiwapo kaburini. Katika sehemu ambayo nilisema sitasoma lakini nitaelezea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Biblia inazungumza kuhusu Sauli na jinsi ambavyo alikabiliana na Mungu na jinsi ambavyo alifanyika kipofu. Kuna baadhi ya maandiko ambayo nataka kuyataja mahali pale, ya kwamba Sauli alikuwa ni Myahudi, he was a Hebrew of Hebrews. Alikuwa ni Mfarisayo, alikuwa ni mtu ambaye anapendeka, ni mtu ambaye ameelimika, ni mtu ambaye alikuwa na mawazo makuu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuzungumza lugha nyingi, alikuwa ni mtu aliyeheshimika na wasomi wa nyakati zile, alikuwa ni mwanasheria na wa kutoka katika kabila la Benjamini, kabila la kifalme. Na ndio kwa sababu anapata jina lake Sauli ambalo ni la Kiebrania. Na Paulo ama Paul anaanza katika utoto wake kuhusika katika kuchukia na kudharau dini, lakini katika mwendo wake alipokuwa akielekea Dameski, sura ya 9 sasa, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akienenda alisikia sauti akaanguka chini, na Sauli akainua sauti yake, na alipoulizwa kwa nini unanitesa, kwa nini why are you persecuting me? Sauli aliuliza, ni nani ewe Bwana? Who are you, O Lord? Na Yesu akamjibu akasema, ni mimi ambaye unashutumu. Biblia inasema ya kwamba alipoinuka macho yake yakapofuka. Nataka niseme hivi wapendwa, wakati mwingine Mungu anatutendea pasipo sisi kujua. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu amezuilia pasipo mimi na wewe kuelewa ya kwamba anayazuia. Saul, ama katika muktadha huu Paul alipokuwa akienda kuangamiza kanisa, yeye hakujua ya kwamba atakutana na Mungu, lakini katika kuenenda kwake anakutana na Mungu. Mungu ama uwepo wa Mungu unampofusha. Anapopofushwa, kuna kitu ambacho kinazuiliwa waumini wa Kristo wasije wakakutana nalo. Alikuwa anaenda kuangamiza, lakini Mungu anamzuia, anamsimamisha. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anayazuia kabla hata hayajatufikia. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anayafanya kwa ajili ya wema wetu. Some things God does for our good. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yangelitufika, lakini Mungu anaingilia kati. Mungu anamuuliza Saul, kwa nini unanishutumu? Why do you persecute me? Kwa nini unaangamiza watu wangu? Wakati ambapo wewe kama Mkristo, shetani anafanya mambo kinyume na wewe, God takes it personal. Inakuwa ni yeye anayefanyiwa, inakuwa ni Mungu anayefanyiwa. Na Yesu Saul alipoulizwa, sauti ile ilimjibu ya kwamba ni mimi Kristo. Jambo la kushangaza ni hili ya kwamba waliokuwa pamoja na Saul hawakuona anayezungumza, lakini walisikia sauti. Saul anapoamka anainuka, lakini yeye ni kipofu. Ni kwa nini inafanyika hivi? Kwa sababu vita si vya Wakristo ambao walikuwa wanaenda kuua kule Dameski, bali vita ni vya Bwana. Vita tunavyopigana si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Wakati ambapo unashambuliwa ni Mungu anashambuliwa, lakini kumbuka, si wakati wote tunaposhambuliwa ni Mungu anashambuliwa, lakini wakati tunaposhambuliwa kwa ajili ya Bwana, it is God who is being fought.
And God takes it personal. Na Yesu anafanya mwingilio mkubwa, ama anaingilia kwa vikubwa sana. Jambo moja ambalo Biblia inasema ya kwamba Saul aliona mwangaza, na huu mwangaza, kumbuka, ni mchana, na wakati ambapo mwangaza unaonekana mwingine mchana, lazima ni mwangaza mkubwa. Na baada ya mwangaza huu mkubwa, Biblia inasema ya kwamba Saul aliona giza, na anaona giza kwa ajili ya baraka ambazo Mungu amemwekea. Wakati mwingine wapendwa, inatupasa kupitia kipindi cha giza ili tuweze kupata yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yetu. Saul anafumbwa macho haya ya mwili ili aweze kujitathmini na kujiangalia kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inatupasa kupitia mambo fulani ili kuweza kujitambua sisi ni akina nani. Wakati mwingine inatupasa kupitia mambo fulani ili kuweza kutuunganisha na Mungu. Na wakati mwingine hata vipindi kama hivi ambavyo tunapitia vinaweza kutufanya tuweze kujitathmini, tuweze kujiangalia, tuweze kujirudi ili tujue sisi ni akina nani katika Bwana. Wakati mwingine inapasa tujifumbe macho ya nje ili macho ya ndani yaweze kufunguka. Saul anafunguliwa macho ya ndani ili aweze kujiona yeye, aache kuona wa Kristo. Kristo alipokuja katika ulimwengu alikuja kutupatia mahusiano na Mungu. He never brought religion. Hakuleta dini, alileta mahusiano kati yetu na Mungu. Na kwa hivyo wakati ambapo tunachukia, tujue ya kwamba sisi tunajua dini, hatumjui Mungu. Sauli katika njia yake kwenda kuua, akiwa njiani anapigwa na upofu, anakuwa kipofu ili aweze kujiona, ili aweze kujitambua, ili Mungu aweze kumhudumia. Mungu anayazuia mambo fulani ili sisi tukaweze kupata kujielewa. Mama mmoja kwa jina Helen Keller alisema hivi, ni heri kuwa kipofu wa mwili kuliko kuwa na macho lakini hauoni. Mungu ametuwekea hazina mbinguni, ametuwekea hazina ambaye anatamani kutupatia katika vipindi kama hivi, ili atambuliwe ya kwamba yeye ni Mungu. Na ndio sababu Paul anaandikia kanisa la Efeso na kuambia ya kwamba ninatamani mfunguliwe macho ya ufahamu wenu ili tuweze kuyaona yale ambayo Mungu ameyaficha katika siri, mahali ambapo macho ya kawaida hayawezi kuona, lakini tunapofunguliwa macho ya ndani, Mungu anaona, anatufungua ili tuweze kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Tunaposikiliza yale ambayo yanatoka ndani, tunaposikiliza maono yetu, kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa nje. Tunapoangalia yale yanayofanyika nje, wakati mwingine yanaweza kutuzuia kuona yale ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Na kwa hivyo, wakati ambapo tunapitia nyakati ngumu kama tulizo nazo, ni vizuri kuyafunga macho ya nje na kuyafungua macho ya ndani ili tuweze kumuona Mungu na uweza ulio katika yeye. Tunapomtazama Mungu na uweza ulio katika yeye, Mungu anatutendea yale ambayo anatamani kututendea. Ninaomba hivi ya kwamba tukafunguliwe macho ili katika nyakati hizi Mungu akaweze kututendea, dunia na ulimwengu ukajua ya kwamba hakika tuna Mungu ambaye anatushughulikia. Adui zetu ambao kwa sasa adui wa ulimwengu mzima asiyeonekana ni corona COVID-19, hata tushinda kwa sababu tuna Mungu akiwa upande wetu. Baraka ambazo Mungu ametuwekea ni za ajabu na ziko katika siri, hatuwezi kuziona. Zipo katika giza, hatuwezi kuziona pasipo Mungu kutufungua macho ya ndani. Bwana awabariki sana. Nataka tumalize kwa maombi. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa sababu ya baraka ambazo umetuwekea, baraka za ajabu ambazo umeziweka katika sehemu ambazo hatuzioni sisi. Ninaomba ya kwamba utafungua macho yetu ya kiroho kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Waefeso, ili tuweze kuona utukufu wako na neema yako na kibali chako.
Tenda miujiza, kwa sababu furaha yako ni unapotendea watu wako muujiza. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayetusikiliza siku ya leo, yote ambaye ananitazama kupitia kwa vyombo vya habari, Bwana wabariki, wainue, wafungue macho yao, kutana na hitaji la kila mmoja. Ninajua ya kwamba kuna yeye anayenitazama ambaye kazi yake ilifungwa. Mungu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba utampa jambo la kutenda ili aweze kujisitiri katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao Bwana wanatusikiliza, Mungu wa mbinguni watendee muujiza. Naomba kwa ajili ya washirika wetu wote mahali popote walipo, Bwana wadumishe, ili Bwana baada ya kipindi hiki ambacho ni kigumu tukaweze kusimama kama vile ambavyo neno lako linasema ya kwamba tusimame, na baada ya haya yote pia tukaweze kusimama. Tunakutukuza, tunakupenda, tunakuinua. Wewe ni mwaminifu, jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Wa kuabudu wewe ni Baba yangu. Sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Oh, sijapata, sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Oh, sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Sijapata, sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Kwa neno lako mbingu na nchi ziliumbwa, na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu vyasimulia uweza na nguvu zako. Wa kupewa sifa ni wewe Baba yangu. Kwa neno lako mbingu na nchi ziliumbwa, na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu vyasimulia uweza na nguvu zako. Wa kupewa sifa ni wewe Baba yangu. Sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Sijapata, sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe pekee. Oh, sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Sijapata, sijapata tena kama wewe. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, wewe ni wewe pekee. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, wewe ni wewe pekee. Hakuja kuwa, hakuja kuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe